Na wanafunzi zaidi ya 50 kutoka shule ya msingi ya Chetoto, kaunti ya Trans Nzoia, wamepelekwa hospitalini baada ya kuugua ghafla. Ripoti zimedokeza kwamba huenda watoto hao wanaugua kipindupindu katika kaunti hiyo. Mwanahabari wetu Collins Shitiabai sasa anatuarifu zaidi kutoka huko Trans Nzoia.
Mwanahamisi, hapa ukiangalia nyuma yangu ni baadhi ya wazazi wa wanafunzi hawa ambao wamepiga kambi hapa katika hospitali ya rufaa ya Kitale. Ni baada ya zaidi ya wanafunzi 50 kuweza kuletwa katika hospitali hii. Inasemekana kwamba waliweza kunywa maji yasiyo safi na wakaanza kuonyesha dalili za kuendesha na kutapika. Hadi kufikia sasa kuna baadhi ya wazazi hapa hawajapata fursa ya kuwaona watoto wao ambao walikuwa wanasomea shule ya msingi ya Chetoto ambaye ni mkabala na kitongoji duni cha Kipsongo viungani mwa mji wa Kitale. Wanasema kwamba huenda hiyo maji chafu ambao walikunywa ndio imeleta shida kidogo, na ripoti ambazo tutapata, hali ya masomo katika shule hiyo imeweza kusitishwa kwa muda kutokana na zaidi ya wanafunzi 50 kuweza kuugua maradhi ambayo hadi kufikia sasa tumeweza kuongea na maafisa wakuu katika hospitali ya rufaa ya Kitale. Wameweza kutuambia katika kipindi cha dakika 30 kutoka sasa wataweza kutoa ripoti hao wanafunzi wanaugua maradhi gani ambao wameweza kuendesha kwa ghafla zaidi ya wanafunzi 50. Lakini Mwanahamisi, kama utanipatia dakika moja tu nitaweza kuongea na mmoja wa mzazi ambaye mtoto yake amefika hapa. Umefanikiwa kuona mtoto wako?
Mi nimefanikiwa kumwona mtoto wangu anaitwa Elvis Ocheng, ako class 4. Mtoto nimeenda kumuona, he's in a good condition. I'm hoping for the best. But chenye nataka kuambia mwalimu mkuu ajaribu kuangalia mazingira ya watoto, maanake tumetoka shuleni, tumetoka kuona mapipa, machupa hapo iko na glue. Sasa hatuwezi jua chanzo cha ile machupa ilikuwa ni nini, lakini tunapoulizwa tumeambiwa kuwa ni wanafunzi wa nursery ndio wanatumia hiyo. Sasa hatuwezi jua ni science ama ni art. Na wazazi pia nayo nawaomba pia nanyi wanafunzi, watoto wanapokuja nyumbani, please maintain hygiene. At least hata mtoto awe msafi, akija aoshe mikono.
Wewe kama mzazi katika eneo hilo unafikiria ni nini imesababisha hali hii?
Mimi naitwa Naibei, ninafanya katika ofisi ya mbunge wa Saboti na shule ile ya Chetoto iko katika eneo bunge letu. Ni kweli kwamba kumekuwa na tetezi kwamba kumekuwa na shida ya diarrhea katika area ile, na ningependa kuomba kwamba county na kama ofisi yetu tulikuwa tumepeana alternative sewerage ya maji hapo Chetoto. Kwa hivyo kumekuwa na shortage kidogo ya maji, so we are calling upon the area MCA, Mheshimiwa Obed, na sisi kama Saboti tunataka pia tuungane na county government ili tuhakikishe kwamba hii kosa halitarudia tena. Otherwise everything is in order, watoto wako salama, pia wazazi tushirikiane, there is no alarm.
Mwanahamisi, kama ulivyosikia, waandishi wa habari wameambiwa waweze kungoja nje, bado hatujaruhusiwa kuingia ndani ya hospitali ili kuweza kujua hali ilivyo. Lakini afisa ambaye anasimamia hospitali hii, Daktari Lilian Lipesa, ameweza kutuhakikishia kwamba wanafanya kila jitihada ili kuweza kuwajulisha waandishi wa habari ni maradhi gani yaliyochochea watoto hawa kuweza kulazwa katika hospitali ya rufaa ya Kitale. Tutakuwa tukiendelea kufuatilia taarifa hii ili tuweze kuwajuza Wakenya katika taarifa zetu za baadaye. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika hospitali ya rufaa ya Kitale, mimi ni Collins Shitiabai na kurejesha kwako Mwanahamisi.